Kufungua malango ya mwezi, namba moja huwa ni prayer. Msisahau kwamba maombi ndiyo njia pekee inayomrahisishia mtu katika ulimwengu wa roho kupata vitu vyake kuwa vyepesi. Tusipoweza kuomba, malango yanapokuwa yamefungwa, kile kilichoandaliwa katika ulimwengu mwingine kinatokea kama kilivyoandaliwa. Na ndio maana unaona hao wakina Esther walikuwa katika ulimwengu wa ni mtawala, lakini malango ya mauti yalikuwa yameshafunguka juu yake. Walihitaji maombi ili kuondoka katika hayo malango ya nini? Ya mauti. Na ndio maana unaona mwanzo ilishindikana, lakini Esther alipoambiwa mara ya pili alipata kuagiza watu, akasema ninyi fungeni, ninyi ombeni, ombeni kwa Mungu ili apate kutufungulia haya malango. Kumaanisha kuna prayer ambazo mnapoziachilia zinaingilia kati kufungua malango yaliyofungwa na nguvu za giza. Na mpate kujua kitu gani walichokuwa naomba hawa watu wa kina Esther. Hawakuwa naomba kwamba mauti iwaondokee. Walikuwa naomba Mungu awape rehema ya kuendelea kuishi. Walikuwa naomba Mungu awape ushindi dhidi ya maadui zao. Kuimaanisha ndani ya mwezi wa 12 lazima watu waombe ushindi dhidi ya maadui zao. Waombe ushindi kukansel kila kilichotamkwa na maadui zao. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho Biblia inasema vitu vilikuwa vimekwisha kuwa published. Katika ulimwengu wa roho maadui wanajua sehemu ya kukuanzia ni kukuandikia mabaya. Maadui wanajua sehemu ya kuanzia ni kukutamkia mabaya. Na ndio maana katika hii miezi ndio kuna vitu vingi ambavyo unakuta watu wanapatiwa kama zawadi. Unaweza ukakuta mtu anakuletea zawadi, unatakiwa ujue imetoka mahali gani, unatakiwa ujue imetoka wapi. Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukachukua zawadi ya kuagia, zawadi ya kutamkia ambayo imekwisha kutamkiwa maneno fulani. Maana yake ni mtu anakupa zawadi ya kukuaga. Kuna zawadi zinaitwa zawadi za kuagia. Wangapi wanazijua hizo zawadi za kuagia? Hivi vitu vilikuwa vinafanyika sana. Kwa mfano, zamani watu walikuwa wanasema usiokote fedha ya sarafu, usiokote 200 au zile kipindi kile kuna shilingi 20, shilingi 5, shilingi 10. Walikuwa wanasema ukikuta imedondoshwa usifanyeje, usiokote. Watoto wangeliweza kuiokota. Baada ya siku naanza kuona vishilingi vinaota. Baada ya siku hivi vitu vilikuwa vinatokea. Kwa nini? Kwa sababu zile zilikuwa zinaitwa zawadi za kuagia. Mtu anachukua kitu anakitamkia kwamba hii ngoja niwaonyeshe kwenye Biblia, kwa sababu watu wengi wanaweza wasivielewe. Ndani ya mwezi wa 12 kuna hayo mambo mengi yanafanyika. Watu kupeana zawadi za kuagia. Unashangaa mtu anakuletea kitu unakichukua azifu ni upendo, lakini baada ya kutumia hiyo zawadi unashangaa mambo yanaanza kuwa ndivyo sivyo. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo ambayo lazima watamke. Katika ulimwengu wa roho hakuna chochote kinachoweza kafanyika bila kuwepo na matamko. Hakuna chochote kinachoweza kafanyika bila kuwepo na maandishi. Mtu unaweza ukakuta na kuletea nguo, lakini ni nguo ya kuagia. Meshatamkiwa. Moment anaivaa amevaa mikosi. Moment anavaa anavaa baraa. Moment anapata maelekezo. Tuangalie katika kitabu cha Mika. Mika sura ya kwanza. Mika sura ya kwanza mstari wa 14. Bible hapa ilikuwa inamshauri mtu. Anasemaje? Kwa hiyo utaipa Moresheth-Gath zawadi ya kuagia. Zawadi ya kuagia. Hizi ni zawadi special ambazo wewe unakuwa ni mtu wa majanga, wewe unakuwa ni mtu wa mikosi, wewe unakuwa na mtu wa kukutana na changamoto. Unaamua kununua nguo mpya, unaivaa wewe mwenyewe au unamshonea mtu mwingine nguo mpya. Kwanza unaivaa wewe mwenyewe, alafu unatamka kwamba kama hivi nilivyokuwa ninateseka, Ninahangaika. Kama navyovua hii nguo ndivyo navyovua matatizo yangu, ndivyo navyovua na kuyaaga majanga yangu ninayokwenda kumpa hayo majanga yaende kwake. Kwa hiyo unaletewa, inakuwa ni kama zawadi, lakini ni zawadi ya kuagia. Ndani ya mwezi wa 12 vitu vinafanyika. Unaletewa kitu ambacho ni kitu cha kuagia, unaletewa mambo ambayo ni mambo ya kuagia. Tuangalie katika kitabu cha Yeremia ndani ya mwezi wa 12 uwezi ukaharibiwa bila maneno, na ndio maana unapoingia kwenye prayer ndani ya mwezi wa 12 unatakiwa kuanza kuomba chochote ambacho nimetamkiwa, aidha kwenye maeneo ya wazi, aidha kwenye maeneo ya siri, aidha kwenye makaburi, aidha mahali popote. Wakisema kitanipata, wakisema kitatokea, watasema akitatokea in Jesus name. Lazima uanze kufanya prayer, lazima uanze kuomba, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo sisi hatuvijui vinaendelea. Mwezi wa 12 malango yake yanafunguliwa by prayer. Bila maombi, bila kuomba na kuhakikisha. Ndio maana unaweza ukashangaa, utaanza kuona movement ambazo ni za ajabu. Mwezi wa 12 shangaa matajiri ambao